Sisi BoT kama wasimamizi wa taasisi za kifedha au mfumo wa kifedha kwa ujumla wake, tuna jukumu kubwa au muhimu la kufanya katika kuhakikisha kwamba mfumo wowote wa malipo unaenda vizuri. Na kama wasimamizi wa mabenki vile vile tulihakikisha kwamba malipo yote kupitia benki yanafanyika vizuri na hakuna ukiukwaji wa taratibu wowote. Kabla ya utaratibu wa sasa, malipo yalikuwa ni kwa taslimu na yalikuwa yanapelekwa vijijini kwa wakulima, jambo ambalo kwanza ni hatari. Mfumo ule kwa kweli haukuwa mzuri. Kwa hivyo tukashirikiana na wenzetu wa FSDT, watu wa maghala pamoja na taasisi au vyombo vya kifedha, ni namna gani tunaweza tukaboresha mfumo wa fedha ambao unatumika kwa sasa hivi. Kulikuwa na vikao kwanza na vyama vya ushirika na wadau wa ushirika katika maonyesho ya Nane Nane Lindi. FSD walifanya kikao na uongozi wa mkoa katika kulizungumzia swala hili, na kuanzia pale na sisi tulishiriki, ikiwemo kamisheni ya washirika, lakini vile vile tulikuwa na bodi ya korosho pamoja na benki zile husika. Tulikaa pamoja tukajaribu kuzungumza na kuona ni namna gani bora tunaweza tukawalipa wakulima kupitia katika mifumo hii ya simu za mkononi, ama kutoka kwenye benki ama kutoka kwenye kampuni zile za simu za mkononi moja kwa moja. Tulizungumza kampuni zote na kila moja ikawa ilikuja na solution ya aina yake. Kwa sababu tulisema tunaanza kama majaribio, ikabidi tuchukue kampuni moja na system, na solution moja tuweze kuona inafanyaje kazi. Kitu ambacho kimetusababisha kufanikiwa katika mfumo huu ni ushirikiano mkubwa wa wadau, kila mmoja katika eneo lake. Upande wa maghala, kwa sababu utaratibu unatumika ni stakabadhi ghalani, mamlaka ya maghala, lakini bodi ya korosho ambao ndio wenye zao, FSDT ambao kazi yao kubwa sana ndio hii ya kupush au kusukuma huduma hizi za kifedha kule chini kwa wananchi, benki zote husika na kampuni za simu, lakini bila kusahau serikali ya mkoa, kwa sababu huwezi kufanya jambo lolote bila serikali ya mkoa kutoa kibali. Kazi iliyofanyika mwaka jana imekuwa nzuri au imefungua milango sasa kuona ni namna gani sasa kama tumeanza kwa upande huu wa kusini, hili linawezekana katika maeneo mengine ya nchi. Na kutokana na utaratibu ambao tumeutumia hapa, ni rahisi sasa kusukuma huduma zile za kifedha kwa wananchi, zikiwa ni fedha ama zilizoambatanishwa na huduma mbalimbali za kijamii, na kupeleka katika mazao mengine. Mategemeo ni kwamba tutarahisisha mfumo wa malipo hasa kwa wananchi walioko vijijini. Aidha, tutaziboresha zaidi kadri muda unavyokwenda na kwa kujifunza labda changamoto ambazo zimetokea katika mwaka uliotangulia.